I love you too jamani. Mi ndo jogoo la kike kutoka Uswahilini, ndo Tete Mishuzi double T double E, mtoto wa Uswahilini. Leo nataka tupige stori mbili tatu, niwakumbushe mambo mawili matatu, na hii itakuwa kila siku kama dozi kutwa mara tatu kwenye chaneli yetu hii hii ya Triple Bongo. Tukutane kila day, kila itwapo leo, tuishi kimaandiko, tukipata stori za hapa na pale. Leo nilichowaletea, nataka tuzungumzie wale watoto wa Uswahilini wenye kipilipili. Kuna watoto alafu kuna wale wenye kipilipili. Unakuta mtoto nywele imejizungusha imekaa moja moja kama mkutano wa nzi. Watoto waogope hao. Mtoto huyo ukikutana naye, sifa yake ya kwanza ukimtuma, kisha unakuwa umemtuma ukiwa umesimama. Maana anaweza akakwambia sitaki, naenda mwenyewe. Akikataa unaenda mwenyewe dukani. Ile mtoto yenye kipilipili. Na mitoto ya hivyo ikose kukuta na mishilingi mipunye ko, maana inakuwa michafu, kuoga haitaki. Basi hapa mshilingi, hapa kipilipili, hapa mshilingi, hapa kipilipili. Mitoto hiyo hata kwa fimbo ukilisukumia bafuni ndani na miguu na uso anapiga passport size. Hiyo mitoto hiyo. Na mitoto hiyo ina tabia mbaya zaidi ya kuwalawiti watoto wenzao wa kiume. Ndio maana nakwambia kuna wale watoto wa Uswahilini alafu kuna ile mitoto yenye kipilipili na mishilingi kichwani. Ile yenye kipilipili na tabia ya kuwalawiti watoto wa kiume wenzao kwenye michezo huko ya baba na mama, kombolela, butua, ndo mambo yao. Wao wanabutua kweli. Uswahilini watoto wanaharibika kwa sababu ya mitoto yenye kipilipili kichwani. Tatizo liko wapi? Kwa wazazi. Wewe mwanamke unakaa na mtoto wako wa kiume, kashafanisha mambo ya Kiswahili, kashajiona yeye ndo muhuni, kibesi akijamuota kina anakukazia sauti, unamtizama umtie hata fimbo, unamtizama kumtuma mtoto wako mwenyewe mpaka unamuogopa. Kila kitu ngoja babako aje. Ngoja babako aje. Kuwatia baba ubaya kitu gani? Wa mama mnakuwa hamchangamki na watoto zenu. Ushajijua wewe unalala chumba kimoja. Nataka nipasue simu yangu kwa sababu ya umbea. Ushajijua unalala chumba kimoja, wewe umo umo, mume umo umo na mwanao umo umo. Basi hata tafuta namna ya kujistiri mnapokuwa katika lile tendo la ndoa, maana ile ya kienu. Ila yule ndo mtu aloongezeka, ule mtoto. Ile mitoto tabia yao usiku inalala chongo hivi. Atakusubiria baba na mama wanaanza saa ngapi shughuli. Basi anakupigani chabo mchana, enda kufanyia wapi mazoezi? Kwa watoto wenzie. Sasa hawaelewi wapi ni wapi. Kwa akikamata wa kiume twende, akikamata wa kike twende. Hiyo mitoto hiyo. Hiyo mitoto ndio ile ukinunulia viatu vya shule vinatia nyembe, basi kila siku baba viatu vimekatika. Hiyo mitoto hiyo inapenda kuwatia sawa wazazi wao makusudi. Kwanza darasani kuandika hawataki. Wezi wa peni na penseli, minunda minunda, kukaa dochi chimbo ndo mchezo wao. Choni wafundishana kukojoa, kurusha mkojo sehemu ndefu. Hiyo mitoto hiyo. Lakini tatizo liko wapi? Kwa mama. Wazazi wa mama, wanawake wa Uswahilini, mko bize na vikoba, mko bize na michezo, hujui mwanao kaoga hajaoga. Mtoto na miaka 4 miaka 7 unamwambia kaoge mwenyewe bafuni kweli? Akifika na nawa, akirudi hapa kumekauka, hapa kuna maji. Na utaona namwambia baba yako, mpaka baba arudi saa 4 za usiku, saa ngapi wewe kashasinzia? Mkamate mchape. Ka? Basi mitoto hiyo ukiinunulia begi la maana, ukajitumua mzazi ukanunua begi la 15,000, akifika shuleni anauza, anaenda kununua vile vispoti vya bukubuku, daftari linajikunja nge. Ukilikagua daftari aliandika tarehe 1 mwezi wa kwanza, karatasi inayofuata tarehe 5 mwezi wa 4. Toto hilo aliandiki, toto hilo anatafuta darasani kwenye attendance aliitwi jina la lenyewe halijali. Toto hilo walimu wamekuwa wanamtafuta kama watafuta mwizi. Sasa mitoto hiyo basi kutwe na manati mkononi, ile mishilingi inamtutumuka mpaka anatoka mavibalongo humu. Kukaa kwao mchana anaona aibu, kwa sababu watu watamsimanga simanga, anachoamua aanza kutembea na manati, asipishane na kukua watu, kamtia jiwe. Mitoto hiyo inaanza kujifunza kutembea na visu mapema kwenye begi lake la kispoti. Pana daftari moja lenye maandiko yote na penseli yake ya kutosha, lakini pana kisu, pana manati, pana sufuria, pana sahani, pana kibiriti. Akikutana na kuku wa mtu njiani kamtia manati polini, anamchemsha supu. Hiyo mitoto hiyo.
Sasa juzi kati ninapita zangu mwenyewe, nishapendeza, naenda kupata moja moto moja baridi, nikakutana nalo toto la design hii. Mtoto mdogo nikimtizama na mzaa mara tatu. Eti wewe piskali, mbona usalimii? Kimenikazia sauti, kibesi hakijakoma, kinanikazia sauti, mbona usalimii? Nilimtizama, nilivyomwangalia kwanza na mudu, nikaona hata kunipanda kichwani kwamba sikusalimii. We vipi, sisi tunakuweza tu, kwani shilingi ngapi goma hilo? Yaani nilishikwa na hasira, kakata kiboko, nilipiga toto lile. Akatoka mama yake alikotoka huko tena, uzazi ushamcheza. Kaja wangu wangu, unanipigia mwanangu, unajua uchungu wa leba, nimembeba miezi 9. Lelelele. Hizo kauli zinawaharibu wa mama, na zikiwaharibu nyinyi mnawaharibu na watoto wenu. Toto linaniletea mimi dharau, mtu mzima anipi shikamo yangu kama mtu mzima, ananiambia nimpe mzigo. Hata ufanyia nini mzigo kama huu? Eti mamake anakuja, oh, nimepanda leba. Kwani kuna mtu alizaa juu ya mti? Kuna mwanamke alipanda juu ya bati akazaa? Watu wamepanda leba. Kwa nini kwako wewe hana tabia nzuri? Wamama mjirekebishe, mrekebishe na watoto zenu, acheni kuwapa viburi visivyokuwa na mbele wala nyuma. Mama yenu mdogo hapa, jogoo la Kiswahili, jogoo la kike ndo mimi. Sasa basi, tukutane wiki ijayo muda kama huu, chaneli hii hii. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Na kama mtaani kwenu wapo kama hawa, comment hapo, nitazungumzia, wala msiandafie.